Siku chache baada ya meya wa jiji la Arusha Mheshimiwa Maximilian Matle Iranqhe kutangaza kuwa jiji hilo msimu huu wa mvua linatoa miche ya miti kwa ajili ya wananchi kupanda katika maeneo mbalimbali hapa jijini Arusha, leo diwani wa Sokoni 1 Mheshimiwa Saruni Olodi amefika kwenye shamba la miti la jiji la Arusha ili kujipatia miti na kwenda kupanda kwenye kata yake. Tuko na mheshimiwa diwani hapa. Mheshimiwa, karibu sana. Ukianza na majina yako bosi.
Kwa jina naitwa Saruni Olodi, diwani wa kata Sokoni 1 jijini Arusha. Niko hapa kwenye bustani ya miche ya jiji la Arusha, na hapa nimekuja kuitikia wito wa mstahiki meya wa jiji la Arusha Mheshimiwa Maximilian Matle Iranqhe, ambaye alihamasisha wananchi wote tupande miti. Sasa na mimi nimekuja kuitikia wito huu, nimekuja kuchukua miche nipeleke pale shule ya msingi Sokoni 1, kwenye kata ya Sokoni 1 pale Lolovono. Miche hii tunaenda kuotesha pale shuleni, na leo pia wakati tunaenda kuotesha miche, hili linaenda sambamba na maadhimisho ya wiki ya jumuiya ya wazazi kwenye kata yetu ambayo tunaadhimisha pale, na tutakuwa na wadau mbalimbali watakwenda kuonana na watoto wanaotoka katika mazingira magumu, wengine watagawa kalamu, penseli, na tutaotesha miche ya miti.
Halo? Yeah, nakupigia sasa hivi mama. Nakupigia sasa hivi.
Na mimi nimshukuru Mheshimiwa Mstahiki Meya kwa sababu kipindi hiki cha mvua ametuhamasisha tuweze kutunza mazingira, na namna pekee ya kutunza mazingira ni kupanda miti. Kwanza nadhani tumechelewa kuotesha miti kwa sababu kata kuna maeneo mengi yenye miti, lakini maeneo mengine hayana miti kabisa. Sasa kulingana na asili ya udongo, lakini pia mimi wakati nakuwa niko kijana mdogo, wazazi wangu walikuwa wananiambia eneo lote lilikuwa ni pori, halipitiki, ulikuwa ni msitu. Lakini sasa hivi hata swala huwezi kuona. Maana yake mji umekuwa sana, majumba yamejaa. Maana yake ili ujenge nyumba na ufanye shughuli zingine za maendeleo kama kilimo, maana yake kuna miti imekatwa. Sasa baada ya kujenga sasa tunahitaji hali ya hewa safi. Hali ya hewa haiwezi kupatikana bila kuotesha miti. Na ndio maana sasa tunaotesha miti kwa kasi ili kurudisha uoto ule wa asili, kwa sababu tumechanganya miti ya matunda, miti ya asili. At least hali ya hewa iwe nzuri na mazingira yawe mazuri, mvua iweze kunyesha. Namfahamu sana Mheshimiwa Aggrey Mwanri, aliwahi kuwa mkuu wa wilaya ya Arusha. Nakumbuka mwaka 98 mimi nikiwa form 2, Aggrey Mwanri alikuwa mkuu wa wilaya hapa Arusha. Sasa kama kipindi chake ameweza kuhamasisha watu wakaotesha miti ya namna hii ambayo imekuwa na imekuwa msitu mkubwa sana. Hata sisi sasa hivi tunaweza tukaotesha, tukatengeneza alama ambayo itakuwa historia katika jiji letu la Arusha. Kila kitu kinawezekana, ni maamuzi tu, na kupanga ni kuchagua, na kuchagua pia ni kuamua. Tukiamua kutekeleza, yote yanaweza kuwezekana namna hii. Mazingira haya ni masafi, na sisi tunaweza tukaotesha miti kuvutia jiji letu la Arusha. Sasa huu mji wa kitalii hauwezi kuwa na hewa chafu au mazingira ambayo hayavutii, na ndio maana tunaotesha miti ili kuvutia mazingira.